Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu unanisikiliza. Karibu katika sehemu kuu ya tatu ambayo najifunza kwa habari ya kushambulia ufalme wa giza, kushambulia ufalme wa kichawi, kushambulia ufalme wa kichawi. Sehemu hii itafundisha leo kwa nini wachawi wanakuwa ni katili sana, kwa nini wachawi wanakuwa ni katili sana, kwa nini wachawi wanakuwa ni katili sana. Kwa napoongelea ukatili hapa katika ulimwengu wa mwili kuna ukatili ule wa kijinsia, kuna ukatili ule wa kijinsia. Mtu anafanya ukatili wa kijinsia, anamnyanyasa mtu kingono, anamshambulia mtu, anaweza akamnyanyasa mtoto akamchoma kwa moto. Ule ni ukatili ambao upo katika ulimwengu wa mwili, lakini ule ukatili unaanza kwenye ulimwengu wa roho. Sasa anafundisha ukatili wa mchawi. Kwa nini mchawi, kwa nini awe katili? Naomba nifuatilie somo hili kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi, ili upate vipindi vyetu kwa wakati na kwa majira mwafaka, unaweza ukabonyeza neno subscribe kwenye channel yako, kwenye screen yako, ukabonyeza hapo kwenye YouTube yako neno subscribe. Unapobonyeza hiyo neno subscribe, tayari utakuwa umejiunganisha na channel yetu, na tunapotuma masomo utayapata kwa wakati na kwa muda mwafaka. Leo tunataka tujifunze, na unaweza ukalike hapo chini na ukaweka comment yako. Na moja kwa moja nataka nikwambie kwa nini nafundisha vitu hivi. Lengo langu ni kufunua siri za giza. Isaya 14 inasema, 30 inasema, Isaya 14 inasema siri za Bwana zina hao wamchao na kuokoa. Wachawi mambo yao ni siri. Sasa kinachosumbua kanisa la leo, watu ni waombaji sana, watu wana nguvu ya Mungu, umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za huyu adui shetani. Maana yake mchawi anakuogopa ukijua siri hizi. Lakini sasa unakuta kwa nini watu wanashindwa na wachawi? Kwa nini watu bado wanarogwa na wachawi? Kwa sababu haupigi kwenye mishono yao, haupigi kwenye siri zao katika ulimwengu wa roho. Mithali sura ya nani, haupigi kwenye mishono yao katika ulimwengu wa roho. Sasa leo nafundisha kwa nini wachawi wanakuwa wakatili. Unaweza ukamsaidia, ukamlipia paka mtoto wake karo, kama alikuwa na kazi ukampa mpaka pesa ya mtaji. Umejinyima, unampelekea mchawi hela ya mtaji. Unajinyima, unampa mtaji, anakuwa na biashara nzuri. Umembeba, umemtoa mchawi, alikuwa na kazi, ukamwambia njoo kae hapa ufanye kazi. Rafiki anakuja kukoroga, rafiki anakuja kuroga. Wewe mwenyewe unamlipia mtoto wake karo shuleni, unamsomeshea mtoto wake na hujamfanyia kosa lolote, anakuja kukuroga. Kwa nini wachawi wamekuwa wakatili sana? Je, wao hawana utu ndani yao? Ndio nataka nifundishe. Lakini unakuta mchawi anaenda kuroga mtoto mpaka anayenyonya, anamtokea mtoto mchanga wa miezi anarogwa. Kwa nini wachawi wamekuwa, mtoto anaenda shuleni? Kwa nini wachawi wamekuwa wakatili sana? Kwa nini wanakuwa wakatili sana? Unafikia ile huruma ya kuwa huyu kwamba mimi ni mtu au na huyu ni mtu, ile huruma kwa nini hawana? Tafundisha leo. Kwa nini wachawi anaroga mpaka mtoto mchanga mdogo shuleni, mtoto wa la kwanza, la pili, la tatu, anaroga, anamuua. Na kwa nini amekuwa mkatili mchawi? Anaua mtu alafu anamla nyama, anamuua mtu alafu anakula nyama, anamuua mtoto anakula nyama. Kwa nini amekuwa katili? Anakula nyama mbichi za watu. Kwa nini? Nataka tufundishe siku ya leo. Kwa nini mchawi hata umtendee mema namna gani, anaweza kamroga mtu akawa ni mgonjwa. Yaani yeye mwenyewe ndo ameambiwa mtoe sadaka mtoto, ameambiwa mtoe sadaka mtoto, ameambiwa mtoe sadaka mtoto. Yaani ni mama anamtoa mtoto wake, mtoto anaanza kuugua mwanzo mpaka alikuwa anaenda kazini, anashindwa kwenda kazini, anaanza kwenda hospitali mwenyewe, anashindwa kwenda hospitali mwenyewe, mpaka mtoto alikuwa ni mnene, anakonda mpaka anaisha. Lakini cha kusikitisha, anayemuuguza ni aliyemroga, na amuonee huruma mpaka anashindwa, anaanza kujinyea kitandani. Aliyemroga hamuonee huruma mpaka anakonda, anakongoroka, afya inachoka, hamwonee huruma. Kwa nini wachawi wamekuwa wakatili? Mpaka mtu anapokwenda kufa hamwonee huruma, anamtoa mtoto wake, haoni huruma. Kwa nini wamekuwa wakatili wachawi? Anaroga biashara yako, akuonee huruma. Anaroga kazi yako, anakuroga, ndoa inaanza kuharibika, biashara inaanza kuharibika, kazi inaanza kuharibika, hakuonee huruma. Kwa nini wachawi wamekuwa wakatili namna hiyo? Okay, tutaanza. Wakati mchawi anapokabidhiwa uchawi, kuna siku maalum, tarehe maalum ambapo mchawi anaweza akajiunga na uchawi. Baada ya kujiunga na uchawi, na hapa napoongea kwa habari ya uchawi, nafundisha kuna aina tatu za uchawi. Kuna uchawi wa kwanza, anayejielewa, aliyeenda kwa mapenzi kabisa ya kujielewa kuwa mchawi. Lakini kuna mchawi wa pili anaitwa ni mchawi ambaye anaenda kwa waganga, yani amekuwa mshirikina, anaenda na waganga, amekuwa mshirikina mpaka anaunganishwa na uchawi. Lakini kuna uchawi wengine ni ule ambao mtu hajielewi, wanakuunganisha kwenye ulimwengu wa roho, unaitwa uchawi maamuma. Sasa mchawi anapoenda kuroga, huwa hawampi tu uchawi kabla, huwa kwanza anapita kwenye mafunzo. Wakati wenzake wanapoenda kuenda kuroga, wanampitia, wanambeba na ungo, hawampi nguvu. Kwa kuna siku ya tarehe ambayo huyu mchawi anakabidhiwa nguvu. Nafundisha kwa nini mchawi anakuwa ni katili katika ulimwengu wa roho, kwa nini anakuwa ni katili kwenye jamii, kwa nini wachawi wanakuwa makatili kwenye jamii. Kwa kuna siku ambayo anaenda kupewa nguvu rasmi, yani anakabidhiwa ule uchawi rasmi katika ulimwengu wa roho. Na siku mchawi anapoenda kukabidhiwa uchawi rasmi katika ulimwengu wa roho, anakuwa tayari ana kila kitu. Wameshamwandalia ile ilizi zao, wameshamwandalia viungo vyao, wameshamwandalia mavazi yale, nguo za kuvaa zile nyekundu na nyeusi, wameshamwandalia. Lakini siku anakabidhiwa uchawi huwa inapasuliwa nazi. Kama unavyoona kwetu huku tuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na wenyewe wanatumia nazi. Nazi kwamba ile gamba la juu ni roho ya kwanza, gamba la ndani roho ya pili, alafu ile ya tatu sasa ambayo ni yale maji, kwa ananyweshwa maji ya nazi. Sio tu kwamba anakunywa maji ya nazi, wakati anakabidhiwa uchawi ananyweshwa maji ya nazi. Sio tu kwamba anakunywa maji ya nazi, anaambiwa kama unavyokunywa maji haya ya nazi unainywa kuzimu. Unainywa kuzimu. Anaambiwa kama unavyokunywa maji haya ya nazi unakunywa kuzimu. Unakunywa kuzimu. Kama unavyokunywa maji haya ya nazi unakunywa roho ya kuzimu, unabeba roho ya kuzimu. Kama unavyokunywa maji haya ya nazi unakunywa roho ya kuzimu, unabeba roho ya kuzimu. Nini nataka nifundishe siku ya leo? Kitu gani nataka nifundishe siku ya leo? Maana yake kama mtu wa Mungu unavyojazwa Roho Mtakatifu, kama mtu wa Mungu unavyojazwa Roho Mtakatifu, unakuwa na ujasiri wa kuomba, unakuwa na ujasiri wa kusimama mbele za watu kuambia Yesu ni Bwana, unakuwa na ujasiri kusimama mbele za watu kufunga, unakuwa na ujasiri kusimama mbele za watu kuhubiri, hauoni aibu. Unakuwa na nguvu ambayo watu wa kawaida hawana, kwa sababu una Roho wa Mungu ndani yako. Kwa yeye anapewa roho ya kuzimu kupitia nazi, maji ya nazi, kwamba unavyokunywa maji unakunywa roho ya kuzimu. Maana yake mchawi yoyote huwa ana roho ya kuzimu. Ndio maana hawezi kukuonea huruma. Akikuona tu na kabiashara anataka akaue, akiona tu mtoto anasoma anataka auwe, akiona tu nafanya kazi hivi anataka auwe, akiona na afya njema kwenye ndoa anataka haribu, kwa sababu anabeba roho ya kuzimu. Wakati wanakabidhiwa uchawi huwa anabeba roho ya kuzimu kupitia maji yale. Na kila mchawi unayemuona ndani yake huwa wakati anakabidhiwa uchawi huwa anakabidhiwa nyoka, ana nyoka tumboni. Kwenye matumbo ya wachawi kuna nyoka. Huyu nyoka huwa anatoka wakati anapokufa mchawi, huwa anatoka domoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo cha kwanza anakunywa maji ya kuzimu, alafu cha pili kwamba amekunywa roho ya kuzimu. Hebu fikiria kuzimu ilivyo, inawaza kutoa damu za watu, inawaza kuua watu, inawaza mateso, inawaza shida, inawaza kuharibu ndoa, inawaza kuharibu uchumi. Kwa hiyo ananyweshwa kwa matamko. Rafiki yangu, hata akiwa ndugu yako, hata kama ni ndugu yako akiwa mchawi, kaa naye makini sana, kwa sababu kukutoa we kafara ni kugusa, kukumaliza ni kugusa. Ndio maana unakuta mchawi kabisa ni mmoja, lakini ameharibu familia, watoto wanaharibika, familia zinaharibika. Maana anapokabidhiwa uchawi anaambiwa unakunywa kuzimu kupitia maji ya nazi. Fuatilia, mama akiwa mchawi watoto wanakuja wanapita kwenye uchawi. Baba akiwa mchawi watoto wanapita kwenye uchawi, kwa sababu hana huruma, yuko radhi afunge watoto wake wasipate kazi. Kwa anapewa nyoka, nyoka inakuwa tumboni mwake. Kwa ile kwamba nimekunywa kuzimu, alafu ile nyoka ina support mambo ya kuzimu. Kwa ndo nakuta mchawi anakuwa katili, kuroga watoto, kuroga familia, kuroga ndoa, kuroga nini, kuroga nini, kuroga familia, kuroga familia, kuroga watoto, ndoa, uchumi, kuroga watu. Huna kosa na yeye, unampa pesa. Hiyo hiyo pesa unaomsaidia anaenda kukufunga tena. Unampa mtaji, anakuomba pesa ya kula, anaenda kukufunga tena. Anakuomba sina chakula nyumbani, unampa chakula. Hiyo hela unaompa ndo anaenda kukufunga tena, kwa sababu mchawi kimwili ni mwenzetu, kimwili ni jamii yetu, kimwili ni mtu ambaye mwenye mwili, lakini kiroho ana roho ya kuzimu ya shetani. Kumbuka uchawi ni roho. Uchawi ni roho. Kwa anapoingia ndani ya mtu alikuwa anabeba roho ya kuzimu. Naomba unifuatilie kwenye somo letu lijalo kwenye channel yetu pendwa hii ya Apostle Katambi, kwa kupiga namba ya simu ifuatayo. Wewe unasumbuliwa na uchawi, unatamani kutoka kwenye uchawi, na unapopiga namba ya simu jieleze kabisa kwamba unatoka mkoa gani, uko eneo gani, uchawi umeshakutesa tangu ulipozaliwa, unateseka na uchawi, ulikabidhiwa. Maana wengine unakuta tu alikabidhiwa, yeye akupenda, nataka kutoka. Piga hiyo namba ya simu, nichome hayo mauchawi kwa jina la Yesu. 0785 89 09 mwisho 16. Tuchome mauchawi yao yote katika jina la Yesu. Unakuta ni unaua watu mpaka wanaokusaidia wewe. Unaua ndugu, ndugu anainuka tu kwenye familia, anainuka kusaidia familia, unamuua, na wewe unahusika, unakaa kikao, unahusika. Shetani hana mema. Utamtumikia vizuri, shetani hana mema. Kuna watu wamemtumikia shetani kwenye umalaya, mwisho wake shetani aliwamaliza kwa ukimwi. Kuna watu walimtumikia shetani kwenye ujambazi vizuri, wameua vizuri, mwisho wake unaishia na risasi tu za mapolisi. Shetani hawana mema. Kumtumikia shetani utamtumikia, mwisho wake ni motoni tu. Kimbilie Yesu katika jina la Yesu. Yesu anaokoa hizi nyakati za siku za mwisho. Mungu akubariki. Weka komenti yako hapo chini. Tutakutana somo lijalo katika jina la Yesu aliye hai. Amen.